Muda nitaenda moja kwa moja kwenye neno langu, kitabu cha Galatia sura ile ya 5, nitarudi na mimi mstari ule wa 22. Galatia 5:22, neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi. Haleluya. Bwana ayabariki maneno yake. Siwezi kuyazungumzia matunda yote, lakini leo nitazungumzia tunda moja, tunda la uvumilivu. Haleluya. Kanisa ili liende linahitaji uvumilivu. Nitaizungumzia uvumilivu. Biblia inasema ni tunda la Roho. Na kama ni tunda la Roho, ni tunda ambalo analitoa Roho Mtakatifu mwenyewe. Na kama anayelitoa ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ina maana kinachotolewa na Roho Mtakatifu ni Roho. Kwa hiyo uvumilivu ni roho. Ni roho kamili ambayo inahitajika kuwa ndani ya kila mwana wa Mungu. Haleluya. Na kila tunda limeachiliwa kwa makusudi na kwa nyakati maalum. Uvumilivu pia umeachiliwa kwa makusudi na kwa nyakati maalum. Mungu alitazama akaona katika kanisa linahitajika tunda au roho ya uvumilivu ili liweze kufika mahali mbingu zilipokusudia. Na nikizungumzia uvumilivu, naweza nikasema ile hali ya kustahimili katika nyakati, iwe ni za dhiki, za mateso, za shida, pasipo kukata tamaa mpaka kuona mwisho mwema. Uwezo wa kustahimili katika nyakati za dhiki, shida, mateso au nyakati zozote mbaya, pasipo kukata tamaa mpaka kuona mwisho mwema. Haleluya. Uvumilivu. Ninapozungumzia uvumilivu, sizungumzi uvumilivu na kanisa la The Living Glory tu. Uvumilivu uliachiliwa kwa kanisa la Kristo ulimwenguni. Na Kristo aliona kwamba kuna nyakati ngumu na mbaya kanisa litapita. Pasipo roho ya uvumilivu hili kanisa litatawanyika na kusambaratika. Pasipo hii roho ya uvumilivu, kile tunachokiita umoja hakiwezi kuwapo. Na tunazungumza umoja, lugha moja, kwa sababu kuna roho ya uvumilivu pia. Namna gani tunaweza kuchukuliana na watu mbalimbali katika kanisa? Namna gani tunaweza kuwabeba watu mbalimbali ndani ya kanisa? Kwa sababu naweza nikalifananisha kanisa kama shule. Ijapokuwa shule iko katika namna ya mwili sana, lakini kanisa naweza kulifananisha na shule. Shule huwa inapokea wanafunzi wa aina mbalimbali, wenye makuzi tofauti, wenye tabia tofauti. Huyu mwalimu ili awafanye hawa wanafunzi wawe kitu kimoja, anahitaji roho ya uvumilivu. Kwa sababu mbali na uvumilivu atawaswaga na kuwapeleka mbali, kila mtu arudi nyumbani kwao. Lakini kwa sababu ya roho ya uvumilivu anakuwa na uwezo wa kuwabeba wenye matusi, anawabeba wenye changamoto nyingi mbaya, anawabeba. Lengo ni nini? Anajua kwa uvumilivu wangu kuna majira hawa watu watabadilika, watakuwa kitu kimoja. Haleluya. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa. Kanisa nalo kadiri linavyoongezeka na kukua, linapokea watu wa aina mbalimbali, linapokea watu wenye tabia na makuzi tofauti. Tunakutanika hapa watu wenye akili timamu ambao tumelelewa sehemu tofauti. Wanakutanika watu kwenye makanisa ambao wamelelewa maeneo tofauti. Namna gani hili kanisa litakuwa moja? Ni kwa mababa kuvumilia kuwatengeneza hao watu ili mwisho wa siku wazungumze lugha moja kama Kristo anavyotaka. Uvumilivu.
Namna gani ya kustahimili katika nyakati ngumu kama kanisa. Wakati ninatafakari hili tunda la uvumilivu, namna ambavyo limeachiliwa katika kanisa. Kanisa Kristo alilifananisha na bibi harusi au mwanamke, kwa sababu sifa kubwa ambayo anayo mwanamke ni sifa ya uvumilivu. Sifa ambayo wanaume asilimia kubwa hiyo sifa hakuna. Ni sifa ya kuvumilia katika nyakati mbaya na ngumu. Ndio maana Kristo aliliita kanisa bibi harusi, akijua kabisa linao uwezo wa kustahimili, linao uwezo wa kuvumilia katika nyakati mbaya mpaka kuifikia ahadi. Uvumilivu. Namna gani tunaweza kustahimili? Namna gani tunaweza kuchukuliana? Na uvumilivu hauendani na muda mrefu, kwamba nimevumilia miaka 6, nimevumilia mwezi mmoja, nimevumilia miezi miwili. Hapana. Ninapozungumzia uvumilivu sio muda mrefu au muda mfupi wa kulivumilia na kulistahimili jambo, bali ninazungumza ule uwezo ulio ndani ya mtu, ile roho ya kustahimili hata kwa muda mchache mpaka aone matokeo. Uwezo wa kustahimili katika wakati mbaya ambao mtu anapita hata kwa muda mfupi mpaka aone matokeo. Na hii roho si kila mtu anayo. Yuko mtu hata kuvumilia kitu ndani ya dakika chache hawezi, kwa sababu hii roho haiko ndani yake. Lakini ni rahisi na nyepesi kwa mtu ambaye hii roho iko ndani yake, hata akapita kwenye muda mrefu na akaendelea kuwa imara, akasema bado Yesu ni Bwana. Na kanisa ili liweze kuwa na umoja, kanisa la Kristo ulimwenguni linahitaji roho ya uvumilivu. Linahitaji watu wenye roho ya kuvumilia. Majira ambapo Kristo atalichakata kanisa, majira ambapo anaweza akawa ni adui ameinuka kwa ajili ya kanisa, watu ambao watavumilia katika hizo nyakati na kusema bado sisi ni kitu kimoja mpaka Kristo aje alinyakue kanisa, tutadumu kwenye hiki. Uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu, uwezo wa kustahimili. Leo tumekuwa na kanisa ambalo halina maongezeko. Kanisa la Kristo halina maongezeko kwa sababu lina watu ambao wana roho ya kutangatanga, hawana uvumilivu na ustahimilivu. Watu ambao wanatamani nikiingia kila kitu hapa kiko shwari kuu, kukiwa kuna shida hapana, naenda. Sasa hili kanisa ni ngumu kuwa na ongezeko, kwa sababu mimi nikisema naondoka na yule akasema anaondoka, ni nani atakayelifanya kanisa liongezeke? Uwezo wa kustahimili na kuvumilia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uvumilivu wako, uvumilivu wangu uko kwa kiwango gani? Ni kwa namna gani nina uwezo wa kuvumilia? Ukisoma katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 69, Zaburi 69 mstari ule wa 7. Ukipata unaweza kunisaidia pia. Zaburi 69 mstari wa 7. Biblia inasema, maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wako. Ni maneno ya mtumishi wa Mungu Daudi. Anazungumza namna ambavyo ameikubali laumu, ameamua kuivumilia laumu kwa ajili ya jina la Kristo. Haleluya. Uwezo wa kustahimili. Daudi Alijua pamoja na kwamba kuna vita, kuna taabu, lakini uko mwisho mzuri ambao Mungu ameuandaa kwa ajili yangu. Kwa hiyo katika nyakati za laumu, katika nyakati za fedheha, sina budi kuvumilia kwa ajili ya jina la Kristo. Uvumilivu. Namna ambavyo kanisa linaweza kupanuka na kuongezeka likawa kitu kimoja kwa kuvumiliana. Namna ambavyo tunaweza tukavumiliana sisi kwa sisi. Namna ambavyo tunao uwezo wa kustahimili sisi kwa sisi kwa ajili ya jina la Kristo. Haleluya. Uvumilivu. Wakati nilipokuwa najaribu kuangalia uvumilivu, kuna nyakati Biblia inasema ya kwamba Yesu alitoa mfano kwa wanafunzi wake. Alikuwa na makutano akatoa mfano kwa habari ya mbegu. Akawaambia ziko zilizoanguka kwenye njia, kwenye miiba, kwenye miamba na kwenye udongo mzuri. Lakini Biblia inasema katika Luka 8:15 ya kwamba akawaambia ya kwamba zile zilizoanguka kwenye udongo mzuri zilimea, zilizaa kwa imani na kwa sababu ya kuvumilia. Haleluya. Hazikuzaa tu kwa sababu ziko kwenye udongo wenye rutuba, lakini kwa sababu pia katikati ya udongo wenye rutuba kuna wakati magugu yapo, lakini zilijua kwamba inatupasa tuvumilie mpaka tuzae. Uvumilivu. Haleluya. Kanisa ili lizae matunda linahitaji watu wenye uvumilivu. Ili kanisa liwe na lugha moja linahitaji watu wenye roho ya uvumilivu. Kuvumilia. Namna gani una uwezo, nina uwezo wa kustahimili? Namna gani nina uwezo wa kuchukuliana na watu wengine? Namna gani ambavyo nina uwezo wa kuyachukulia yale yatakayokuja kwa ajili ya mwili wa Kristo? Kwa sababu si kanisa la sasa. Ukisoma Biblia, hata kanisa la kwanza lilipita kwenye dhiki, lilipita kwenye wakati mgumu, lakini liliwahitaji mitume wawe na roho ya uvumilivu ili injili iweze kufikia vizazi vingine vinavyokuja. Haleluya. Wasingekuwepo wenye roho ya uvumilivu, yamkini injili tusingeweza kuisikia. Ni kwa sababu waliamua kuwa wavumilivu kwa ajili ya kazi ya Mungu ili injili ifike mahali Mungu amekusudia. Kuna wakati ukisoma Biblia inasema ya kwamba mitume walifanyiwa mambo mabaya, wengine walikatwa vichwa, wengine walipelekwa gerezani. Biblia inasema ya kwamba kuna majira Petro alienda gerezani, kanisa likaomba kwa ajili ya Petro. Unadhani katika kuomba waliomba asubuhi, mchana Petro akarudi? Katika Biblia naweza nikasoma mstari wa kwanza waliomba, mstari wa pili Petro akarudi, lakini sivyo ilivyokuwa kwamba ilikuwa ni kitendo cha papo kwa hapo. Kuna wakati katika kuomba walivumilia, walidumu kusubiri mpaka wamuone Petro anakuja. Na hii iliwezekana kwa sababu hawa watu pia waliamua kuwa kitu kimoja. Katika umoja wao waliruhusu uvumilivu utende kazi ili matokeo mazuri yaweze kuonekana. Na uvumilivu sio kwa namna ya mwili unaniona navumilia. Napita kwenye wakati mgumu bado navumilia. Naweza kwenye mwili nikawa navumilia, lakini rohoni niko mbali kabisa. Yaani mwilini unaniona niko navumilia nakuja, lakini rohoni nanung'unika, nalalamika. Huo sio uvumilivu. Ni kama ninamlaumu Mungu, sikustahili hapa, sikustahili hichi. Lakini uvumilivu ambao utatuletea matunda ni ule ambao katika roho tunaamini hata kama ni vigumu, lakini tunajua tutafika mahali Mungu amekusudia, tutachuchumilia mpaka mwisho. Unavumilia kwa Kiwango gani? Na ni kipi kinachokufanya, kinachonifanya nisivumilie? Je, ni kwa sababu nilisikia neno likanitoa nje ya kusudi? Je, ni kwa sababu ya jambo gani ambalo liliweza kufanya nikashindwa kuvumilia? Kwa sababu uvumilivu wangu, uvumilivu wako, kadiri tunavyovumilia pia ni njia mojawapo ya imani zetu kuweza kuwa strong. Uvumilivu unaoweza kuifanya imani ya mtu ikawa strong. Kadiri tunavyostahimili, imani zetu pia zinatengenezwa. Hatuvumilii tu kwa sababu tunavumilia, tunajua kuna mahali tutafika tutapokea vizuri. Kuna wakati uvumilivu pia unaimarisha imani zetu. Unazifanya imani zinakuwa strong. Imani ambayo haiwezi kuyumbishwa na chochote. Kwa nini? Umepitia mengi, umeyaona mengi na umemuona Mungu. Hakuna kinachoweza kukuyumbisha. Imani kuwa strong kwa sababu ya uvumilivu. Biblia inasema Ibrahimu kwa kule kuvumilia, kustahimili, alipokea ahadi. Kwa kule kustahimili aliweza kuipokea ahadi. Katikati ya kustahimili na kuvumilia, imani yake ilikuwa inaendelea kutengenezwa, na yakafika majira Mungu akaiachilia ile ahadi ndani ya Ibrahimu. Ukisoma katika Biblia, umri ambao Ibrahimu alipita kwa habari ya kusubiria mtoto ni umri mrefu. Ni muda mrefu sana ambao kibinadamu, kwa mwanadamu wa damu na nyama hawezi. Lakini Ibrahimu ilikuwa ni rahisi kwake kwa sababu lilikuwepo tunda na roho ya uvumilivu ndani yake. Na alijua kabisa kwamba hii roho ni roho ya Mungu mwenyewe, kwa sababu ye mwenyewe anasema kuna wakati anatuvumilia akijua kuna majira tutabadilika. Kama yeye anatuvumilia, ina maana na sisi tuliompokea ni sharti ile roho ya kuvumilia ikae ndani yetu. Uvumilivu. Kwa kiwango gani unavumilia hapo ulipo? Ukikutana na nyakati ngumu, ni kwa namna gani unaweza kuvumilia? Ukikutana nayo hiyo changamoto na hilo swala, ni lugha gani unayoizungumza? Je, unahisi ni Mungu ametuacha? Au unajua ni majira sahihi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako? Kwa sababu mpaka Mungu ameweka tunda la uvumilivu, alijua kuna majira mwanadamu atapita kwenye nyakati ngumu. Kama hii roho ya uvumilivu haimo ndani yake, huyu mwanadamu atakuwa mbali na mimi. Uvumilivu, uwezo wa kustahimili, uwezo wa kustahimili nyakati ngumu, uwezo wa kustahimili nyakati mbaya. Kuna wakati Kristo aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa sababu ya jina langu kuna wakati utafika mtachukiwa. Kuna wakati mtafika mtaonewa. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo hata sasa hatujavumilia bado. Haleluya. Linaweza likawa ni neno gumu, lakini kulingana na maandiko hata sasa bado hatujavumilia. Kwa sababu Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho. Hapo ulipo, hapo unapopita, hapa ninapopita, ili niseme kwamba nimeona matokeo, ni mpaka nivumilie mpaka mwisho. Hapo ndipo wokovu wangu utakapoonekana. Uwezo wa kustahimili mpaka dakika ya mwisho. Kiasi kwamba ukisimama ukasema hata sasa Bwana amenisaidia, unajua amekusaidia kweli.
Kwa sababu ya vita uliopita, changamoto ulizopita. Hata Samueli hakuzungumza Bwana ametusaidia maneno. Alikumbuka na aliona namna ambavyo Mungu amewatetea katika safari. Ikafika mahali akaiona nuru na mwanga, akasema ni kweli hata sasa ametusaidia. Pamoja na uvumilivu mwingi, lakini sasa ametusaidia. Tumeuona wokovu mkuu. Haleluya. Jambo ambalo katika kanisa la Kristo katika ulimwengu imekuwa ni changamoto kwa wana wa Mungu tulio wengi, kuvumilia. Hatuna uwezo wa kutamani kuona tunafika mbali kama Mungu alivyokusudia kwa sababu ya kutangatanga. Na kuna wakati hata tunashindwa kupokea kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Naweza nikakaa hapa mwezi mmoja, nisipoona nilichokuwa nakitaka naenda kwingine. Maisha ya kutangatanga katika ulimwengu wa roho. Uvumilivu haupo kiasi kwamba Mungu anashindwa, huyu mtu niachilie baraka eneo lipo, kwa sababu uvumilivu hana. Kutangatanga, kutokutamani kuwa wavumilivu. Kuna wakati kanisa huwa linapita kwenye nyakati mbaya. Kuna wakati kanisa huwa linapita kwenye nyakati za masingizio. Kuna wakati kanisa linapita kwenye nyakati za aibu. Lakini kinachofanya hili kanisa liweze kufika mbali ni kwa sababu ya roho ya uvumilivu ambayo itawafanya wabaki pamoja. Pamoja na aibu, wanajua tutavumilia kwa sababu tunajua mwisho wa aibu iko heshima. Uvumilivu. Watu ambao wana shauku wa kuiona kazi ya Mungu ikifika mbali kwa sababu ya uvumilivu ulio ndani yao. Kwa jua, kwa mvua, kwa gharama yoyote tutavumilia ili kulifikisha kusudi la Mungu. Imekuwa ni rahisi mababa kutuvumilia, lakini imekuwa ni ngumu sisi kuvumilia chini ya mababa. Tukiyaona makanisa makubwa yaliyokuwa ni kwa sababu wako watu waliojitoa muhanga kuvumilia mpaka kuona kanisa linakuwa hivyo lilivyo. Na asubuhi ya leo Mungu anamtafuta wewe na mimi tuwe tayari kuvumilia katika nyakati zote ili kanisa lifike pale mbingu zilipokusudia. Kuvumilia. Ni namna gani uko tayari kuvumilia? Namna gani uko tayari kuchukuliana na watakao kuja katikati wakiwa bado katika tabia na mienendo ambayo haifanani na ya kwako? Namna gani utachukuliana nao? Kwa sababu ni hapa hapa ndio kunatokeaga mipasuko kwenye makanisa mengi. Namna ya kushindwa kumvumilia huyo, kwa sababu mpaka sisi tuko hapa ni kwa sababu yuko aliyetuvumilia, ametupika tukawa hivi tulivyo, kiasi kwamba na sisi tuwe chachu ya kuwavumilia wanaokuja ili kanisa liongezeke. Moyo wako ni moyo wa namna gani? Una uwezo wa kuvumilia? Wakati nipo najaribu kutafakari uvumilivu, mtu mwenye moyo wa uvumilivu, nikapata kitu kwamba kuna mtu yuko ana moyo kama karatasi. Yaani sio kwamba kwenye mwili ndivyo ilivyo. Yaani yuko ana moyo kama karatasi. Karatasi ambayo hata ukidondoshea tone moja la machozi au la maji, linakuwa ukilishika linachanika. Yuko mtu ana moyo wa namna hiyo. Jambo dogo, ustahimilivu na uvumilivu haumo. Ni mwepesi kukata tamaa. Kwa sababu tukizungumza mtu ambaye uvumilivu hana, ina maana ni mwepesi wa kukata tamaa. Jambo lolote ni mwepesi kurudi nyuma, kupoteza mwelekeo. Lakini tunahitaji moyo wa Mungu.
Uwezo wa kustahimili. Hatuwezi kuwa pamoja kama roho ya uvumilivu haiko ndani yetu. Hatuwezi kuwa na lugha moja kama hatuna uwezo wa kuchukuliana na kuvumiliana. Nilikuwa najaribu kuangalia nyakati ambazo Kristo aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu, mkae mdumu hapa mpaka atakapokuja Roho Mtakatifu. Nikaa najaribu kutafakari, ina maana kulikuwa hakuna kupishana pamoja na kwamba wametulia, lakini ni kwa sababu ya ule uvumilivu ukawafanya wawe pamoja, wakapokea ahadi ambayo Mungu ameikusudia, kwa sababu wameamua kuvumilia. Tofauti na kupishana, kukaa kwenyewe mpaka Roho Mtakatifu aje kulihitaji uvumilivu. Haleluya. Uvumilivu, uwezo wa kustahimili. Ni namna gani unastahimili katika eneo ulilopo? Namna gani unastahimili mahali ulipowekwa? Namna gani una uwezo wa kuchukuliana na hao ambao uko karibu nao? Namna gani ambao unaweza kustahimili yanayotokea katikati ya hao ambao uko karibu nao? Ndicho kitakachotufanya tuwe wamoja. Haleluya. Kuvumilia. Jihoji na ujiulize mwenyewe asubuhi ya leo, nina kiwango cha uvumilivu kwa namna gani? Ni kweli wakiitwa wavumilivu na mimi ninaweza kutoka na mimi ni mvumilivu? Mbona kuna changamoto kidogo ilikuja nikakata tamaa, ni kweli ni mvumilivu? Kuvumilia, kustahimili. Kazi ya Mungu inahitaji uvumilivu. Ili tuweze kufika mbali tunahitaji kuvumilia, kustahimili, kuchukuliana, kubebana. Kanisa ili lifike mbali linahitaji watu wenye kuchukuliana. Na adui anapata nafasi katika kanisa la Kristo kwa sababu roho ya uvumilivu haiko katikati yetu. Kwa sababu ni rahisi adui akaruhusu kitu katikati ya kanisa. Wakiwepo wenye roho ya uvumilivu, watakaa pamoja, watavumilia kwamba ni majira tu ya hiki kitu. Tunavumilia, tunaamini si cha kudumu, bali kina mwisho. Chochote kinachokuja kwa mwanzo huwa kina mwisho. Haleluya. Uwezo wa kuvumilia. Asubuhi ya leo Roho wa Mungu anatukumbusha katika hilo eneo. Tuwe watu wenye roho na moyo wa uvumilivu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa mujibu wa maandiko, ukisoma ukitafakari, kazi ya Mungu haikuwa nyepesi tangu mwanzo. Lakini ilikuwa nyepesi kwa sababu walimjua na walimuelewa Mungu na walienda na roho ya uvumilivu, wakijua Mungu huaga hawezi kumfanya mtu akadumu kwenye tatizo au kwenye shida mpaka milele. Kikiruhusiwa kuna majira kitaisha. Haleluya. Uvumilivu. Tamani asubuhi ya leo hiyo roho iwe ndani yako. Inawezekana kuna mengi yaliharibika kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Kuna vingi havijafika kwenye matunda kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Biblia inaeleza vizuri kwa habari ya mkulima, mtu ambaye anajua kuvumilia.
Tangu anaiweka mbegu chini ya ardhi mpaka Biblia inasema anaisubiri mvua ya kwanza na ya mwisho hata kuyapata mavuno. Anavumilia. Ni kweli mbegu ameipanda kwenye udongo wenye rutuba, lakini kuna wakati itamgharimu akatoe magugu katikati ya mbegu. Hayo yote yanahitaji uvumilivu, kwa sababu la sivyo anaweza akaiotesha mbegu na akaisahau shambani. Lakini kwa sababu ya moyo wa uvumilivu, ni rahisi kwamba hii mbegu nitatembea nayo mpaka majira ambayo nitatokea matunda, hata kama ni kwa miezi 6, nitatembea na hii mbegu. Haleluya. Uvumilivu umetufanya tumefarakana na vingi. Kuna wakati anaweza akaja hata ni mtu ambaye amebeba hatima zetu, lakini kwa sababu ya kukosa uvumilivu tukafarakana, hatima zetu zikaenda mbali na huyo mtu. Kukosa uvumilivu, kuchukuliana na watu, kustahimili katika nyakati, kustahimili katika majira ambayo ni magumu. Uvumilivu ni tunda la Roho ambalo inampasa kila mmoja aweze kuwa nalo. Kwa hayo machache ninaweza kusema Mungu wa mbinguni awabariki.